Nasikia ni kilio. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeshaona jambo moja. Wakati Daudi alikuwa anataka kuchengea Mungu madhabahu, kuna jambo lilitendeka. Bless the name of the Lord. Mungu alimwambia hautanichengea madhabahu. Mtoto ambaye atakayetoka katika tumbo lako ndiye atakayenichengea madhabahu. Na Daudi akataka kujua why. Mungu akamwambia umemwaga damu sana. Bwana asifiwe. Umemwaga damu sana. So hiyo jambo wakati mtume ama watumishi wa Bwana, wakati mnanenea ama mnainua madhabahu haya, nasikia ndani mwangu naweza mwaga machozi kwa sababu ya ile muda nimekaa huduma. Bwana asifiwe. Lakini kila ambacho kimenifurahisha ni kwamba siwezi panuka nikiwa hapa, nitaenda. Simpigie Mungu makofi.
Utakuwa mpana, utakuwa mpana kaa chini, utakuwa mpana, utakuwa mpana.
Nitaenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So mbarikiwe sana mtume.
Akufungulie, akufungulie na akufungulie, Akufungulie, na akufungulia,
Ndugu yangu, guti, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Sawa sawa sawa.
na nakufungulia, na
Tutulie kidogo sasa.
Sawa sawa sawa, iko sawa.
nakufungulia.
Kaa chini, kaa chini.
Tutulie sasa, tutulie. Sasa tulia. Bwana Yesu asifiwe. So hii huduma imekaa sana. Hadi nasikia imefika mahali. Bwana asifiwe. Ilikuwa last Sunday. Ilikuwa last Sunday. Ilikuwa last Sunday. Imefika mahali hata mtu akinitafuta anahitaji usaidizi, ninaona ni kama ameniletea shida. Bwana asifiwe. Ndio nimesemekana leo, kama unajua uwezi saidia shida, acha hiyo shida ikae, wewe enda. Halo, tuko pamoja. Sasa kuna watu wamenitafuta nikaona ni kama ni shida wananiletea hapa ndani. Bwana asifiwe. Last Sunday kabla sijakuja katika madhabahu ya Apostle Fred kule Revival, nilimaliza ibada hapa saa 4:30 last Sunday. Bwana asifiwe. Wacha nimuite bishop. Alikuwa mtoto wake alikuwa mke wake alikuwa amesaa, sasa mtoto alikuwa anarudi kanisani Sunday. So alikuwa ananihitaji mahali pale. Bwana asifiwe. So kufika kule junction kupanda gari kuelekea kule Dandora, nikapigiwa simu, nikaulizwa kwani umefunga kanisa? Nikamwambia eh. Sasa ni saa ngapi? Turudi kwa nyumba haraka sana. Kwani umekasirika? Umeniuliza urudi kwa nyumba, nikakwambia haraka sana. Sasa leo huyu ndugu alikuja kabla, wakati nilikuwa hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Ananiambia pastor, nilikuwa nataka kujua wewe ambao ulinijibu vibaya unakaa aje juu sikujui. Alikuja kakaa hapa, kamalizana na mama mwingine kule, wakati alikaa hapa na mimi nikaleta kiti nikakaa hapa. Akaniambia nataka nilikuja kujua wewe, nilikuwa nahitaji nishiriki hapo on Sunday. Ulinijibu vibaya na mimi ni mgeni. So nilikuja kujua wewe pastor hutaki waumini ama ni nini? Bwana asifiwe. Nikamwambia pastor, nikamwambia ndugu, si waumini sitaki, ni ile mambo nimepitia. Lakini pole. Bwana asifiwe. So mbarikiwe sana kwa hiyo mambo ambayo mmetabiri. Hakika hii madhabahu itaenda mbali. I'm the founder na najua kwamba itaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. So tushikane mkono kwa upendo na amani. Kuna wenye nilikuwa nimeshikana na wao, kumbe kikulacho kiko wapi? Si unajua Kiswahili? Kikulacho kiko wapi? I think hiyo wakati tungekuwa tumejuana na nyinyi. Dawa yao iko hapa. Dawa yao iko. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wameshatoroka. Wangekuwa dawa yao iko. Bwana asifiwe. So bila kupoteza muda, sitaki kupoteza hiyo neno la imani. Hiyo neno imeingizwa vizuri. Nikasikia niko mahali. Bwana asifiwe. Bila imani hakuna mahali unaenda. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Bwana asifiwe. So bila imani ni ngumu. Na lazima uamini ya kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale ambao wamtafutao. Bwana asifiwe. So ukiwa na imani kila jambo ina maana nini?
Inaweza,
Kwa imani nimeondoka hapa. Bwana asifiwe. Na nikachukua hiyo na nikaenda.
inaweza, inaweza, inaweza.
Hey, Bwana asifiwe. Unajua wakati mmoja nimekaa hapa nikatumiwa wamama kama 10. Bwana asifiwe. Na wakakuja wakaniambia, Pastor, we shall stand with you. Nikaangalia hapa hawa zinipia bado ni kama wale tu. Yaani unakula shida hadi unaona ule anakuja kukusaidia ni kama ule mwingine. Bwana asifiwe. Wakaniambia ndio amini tunakushika mkono. Tunaanza kuleta miti, wakaanza kuleta miti.
Miti ikakucha hapo nyuma, ikakucha hapo nyuma. Dakika kidogo akaenda. Nikaona kumbe ni wale tu. Bwana asifiwe. Kama wale tu.
Wewe ndio una imani.
Sasa leo nimepokea imani kwa jina la Yesu. Mtume, leo nimepokea imani. Hiyo natembea nao kwa mfuko leo. Bwana asifiwe. Kile ninashukuru ya kwamba sipanuki hapa, ninaenda. Bwana asifiwe. Hii mwaka kabla haijaisha, hiyo imani tu hiyo, nitawaita launching ya madhabahu kubwa sana. Simpee Mungu makofi. Ah! Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakuwa mtu mwingine. Sitakuwa hiki sasa. Nitakuwa mtu mwingine. Hamtakuwa mnavinyana hapa, mtakuwa mnapata space. Najua mmevinyana hadi wengine wakaenda usingizi. Bwana asifiwe. Hiyo nilielewa. Na so hiyo neno la imani sitaki kuitoa. Nataka kutumia tu kama dakika 2-3 nimalize hiyo maneno. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nisome katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, sura ya 7. Sura ya 7. Sura ni Kiswahili, chapter ni sura.
Ndio tu.
Mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asifiwe. Nataka unisomee.
Basi kitabu ni Wafalme wa Pili.
Amina.
Mlango ni wa 7 kuanzia penyewe.
Yes.
Maandiko yanasema, Elisha akamjibu, sikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Maandiko yanasema, Elisha akamjibu, Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Kesho wakati kama huu, humu Samaria kilo 3 za unga bora wa ngano zitagharimu fedha shekeli 1 ya fedha.
Yes. Yes.
Na kilo 6 za shairi kadhalika zitagharimu fedha shekeli 1.
Yes. Yes.
Kapteni mwaminifu wa mfalme akamwambia Elisha, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hilo litawezekana?
Yes.
Elisha akamjibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula.
Yes. Yes. Yes, pigia Mungu makofi. Kukosa imani ni ugonjwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio imesemekana afadhali ukutane na dubu tu kuliko mpumbavu mwenye hana imani kama kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huku Samaria kulikuwa na njaa hiyo wakati. Na hiyo njaa ilikuwa kali sana. Na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaambia wale watu kule Samaria ya kwamba kesho panapo wakati kama huu unga ya ngano itauzwa pesa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakaangalia shida hapana, hii njaa hapana, huyu mtu ameanza kudanganya. Bila imani hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu hata kesho eti unga inunuliwe kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ikuje katika taifa hili la Kenya, alafu unga ipanda hadi 300. Alafu mtume ama watumishi wa Mungu wakuje wakuambie kesho unga itanunuliwa 50. Si utamwona kama wazimu. Bwana asifiwe. Si utamwona huyu mtu ni kama alienda akanyeshewa akili, sasa unajua hayuko sawa. Amepagawa mahali. So ndio maana unasemekana ugonjwa wa kukosa imani ni ugonjwa mbaya, haina dawa. So wakati Elisha ameenda akapata ile njaa na akawatabiria ya kwamba kwa imani kesho panapo wakati kama huu mtashiba na mtanunua unga kiasi fulani. Ule mtu Biblia inamuita jemedari. Jemedari ni mtu ambaye amesimamia jeshi. Komanda. Bwana Yesu asifiwe. Komanda kule nchi. Tuko na komanda wa gospel in the world. Bwana asifiwe.
Amen.
Komanda wa gospel in the world.
In the world.
Na anasaidiwa na Justus Gospel. Unajua ile majina nafuatilia hivi nashangaa hao watu kweli kuna mahali tunaenda. So wakati ule mtumishi wa Mungu aliongea kitu kama ule jemedari akamwambia hivi, wewe wacha nikwambie, hata Mungu mwenyewe akifungua madirisha hiyo kitu haiwezekani. Yaani kukosa imani ni kitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha akamwambia hivi, wewe utaona na macho yako lakini
Hautakula.
Utaona na macho yako lakini utafanya nini? So kutoka leo ninawaambia kwamba ile kitu ambayo unaona haiwezekani, kwa imani itawezekana. Na kama hutaamini utaona ikiwezekana kwa wengine na wewe kwako ukilia.
Amina.
Simpigie Mungu makofi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unanipea nguvu tu kidogo.
Amen.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ya kwamba umeomba ndoa ibadilike kila wakati.
Ni kwa sababu imani hauna. Unapokosa imani utaona jirani akiishi na furaha, wewe ukilia juu ya mzee amependa mpango wa kando, sijui nini. Kuwa na imani, wachapane na huyo mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuchapana? Unajua, wacha niwaambie. Mimi nasikizanga, kuna mchungaji nasikianga anasema kwamba mpango wa kando akufe, asikufe. Bwana asifiwe. Ni nani alienda kumtafuta? Si ni mzee wako? Ambia Mungu kwa imani. Wanapokutana na huyo mwanamke, Mungu visu zilie na asipige kwa shingo, kwa mkono mahali anaona. Hii ni kisu. Bwana asifiwe. Sasa atarudi kwa nyumba akikwambia, mke, kutoka leo sitafanya kile kitu, nisamee. Kisu imeenda. Ukimuuliza ni nini? Kuna kasichana nilikuwa nimeona mahali na kamenidunga kisu. Si nilikuambia hiyo kichwa yako ngumu, utaachana na hiyo pumbavu. Hata wewe igusa mpango wa kando kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si ndio yeye tu tunakosa imani, tunalia kwa sababu ya kukosa imani. Bwana asifiwe. Mama analia usiku na mchana, mzee, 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 gonga magoti chini uamini Mungu. Uone kama hatakuja kama anafanya turosa hivi. Hapa ni kubaya, mke wangu utanisamea ama? Bwana asifiwe. Wewe mzee, amini Mungu, kuwa na imani ya kwamba mke wako yale ambayo anafanya, kaa na imani tu atabadilika. Unajua kuna wakati mmoja niliambia mke wangu hivi. Bwana asifiwe. Mke wangu tumeishi naye miaka 10 kwa ndoa. So hakuna kitu sijui. Bwana asifiwe. Nikamwambia, wewe unajua nilikutoa ile tribe nyingine na mimi niko ile tribe nyingine, si unajua vile wanaingiana. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, hatutawahi achana. Kaniambia hiyo uchawi ishindwe, ishindwe. Nikamwambia si uchawi, ni imani. Bwana asifiwe. Sasa kuna siku alipitia shida akaniambia, kweli pastor, uliniambia tutaishi pamoja. Kama sijawahi toka hapa sitawahi toka. Simpe Mungu sadaka ya makofi. Kama sijawahi toka kwa hii boma, sijawahi toka. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni imani. So ule mtumishi wa Mungu, ule jemedari aliambiwa ya kwamba umekosa imani. Sasa fanya hivi, wewe utaona wakikula na wewe utakula. Utaona na macho yako lakini utagusa. Hakuna kitu mbaya kama ona wengine wakisherekea juu ya upumbavu yako ya kukosa imani, waanze hakuna kitu mbaya kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukae na hiyo imani, ukose ujue imani ulipa, lakini sio ukose imani wengine wakifurahia. Bwana asifiwe. Sasa mimi sitakuwa kama mpumbavu. Bwana asifiwe. Nimeteki hiyo imani. Mtume, unajua wacha niwaambie, naambianga watu hivi, kukaa na mtume ni jambo la maana. Unajua mtu anaitwa apostle?
Amina.
Wengine ni visirani. Sijui kama unajua, ni visirani. Bwana asifiwe. Maapostle si ni visirani. Paulo ameenda amepata kuhani mkuu. Na ameenda amesema kwamba huyo Paulo asikwe. Na ameenda juu ya kisirani yake tu akamwambia, na Mungu akuonge na ukuta wa chokaa. Kabla hajalia rais mkuu. Nimelaani kuhani mkuu, nisamee. Kisirani kabla ya msamaha. Hao watu ni visirani. Bwana asifiwe. Msipojua kukaa na wao ni visirani. Wako na imani inaruka juu.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Anaweza fanya kwako kukose amani ama kukuwe na imani. Aro, anaweza fanya uishi vizuri ama uishi na kilio. Kwa sababu ulienda ukagusa. Bwana asifiwe. Ulienda ukagusa. Anania na Safira waligusa, wakataka kujua huyu mtume ako na imani ama ako na nini. Bwana asifiwe. Wakagusa, kugusa tu, sio tu kuonja, kugusa. Wote walizikwa.
Kama hata hawajakula pesa.
Kama hata hawajakula hizo pesa. Bwana asifiwe. Wote. Yaani, unajua kwa nini mitume wanakuanga visirani? Ni ile njia wako na ile na mahali wanaenda na zile vifo zao. Vifo za mitume na vifo za mitume hazikuangi vivi. Bwana asifiwe. Wengine waliwekwa wakachongwa kama mbao. Huyo mtu akichua anaenda kuchongwa kama mbao. Alafu na wewe mlete kisirani. Si hata utatembea bila nguo kwa barabara. Si mpe Mungu sadaka ya makofi. Jua vile mtaishi na apostles. Apostles si nabii. Huyo ni kisirani. Ukimkuta kwa barabara msalimie, ikipatikana na mikono tatu salimia. Bwana asifiwe. Ukiwa na mikono tatu salimia. Wacha kumwendea akiwa na njaa. Shibisha yeye kwanza. Mwambie nimekuja tafadhali.
Akule kwanza.
Tumekupata.
Kwa sababu ni visira
Imani.
Imani. Imani yake iko juu. Bwana asifiwe. So ukikosa imani ni ugonjwa mbaya. Ukikosa imani kwako kumekosekana kila kitu. Hakuna mambo ambayo ni mazuri yanaendelea kwako ukikosa imani. Praise the name of the Lord. Imani ndio inafanya hii kanisa iende. Mungu akubariki.
Amen.
Kuna jambo mmeongea, hatutapanuka hapa, tutamaduka kule. Niliuoniwa kitambo na malaika. Bwana asifiwe. Sasa leo amesaini. Kumbe nakulia ujinga yangu.
Ya upumbavu.
Ya upumbavu.
Amen.
Hiyo imani nimechukua nikaweka kwa mfuko, kesho mtanikosa hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitapata nimejenga kanisa kubwa sana Matopeni hii.
Amen.
Na itanyoshwa mkono na wachawi kwa sababu ya imani wote chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Yeah.
Yaani watatuletea kimbelembele hapa Matopeni kwa sababu ya kukosa imani. Yaani wanafuraha kupita juu yetu kwa sababu tumekosa imani. Wanasema hako kapasta wacha kaone. Juzi juzi tu. Bwana asifiwe. Niwaambie juzi juzi tu. Kuna maki nilikuwa nayo hapa. I think wengi waliniona siku nyingine. Hiyo maki ilitoka hapa, hapa. Ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa, ilipitia hapa. Ilikuwa hivi. Niliingia kwa madhabahu hapa. Nikafungua hiyo mlango. Wakati nilifungua, shetani kweli akiona ni kama umeenda chini kidogo, anakudharau. Anapepa ile imani yako, anakuonga nayo.
Yeah.
Bwana asifiwe. Nikufungua hapa spiritually, nilisikia sauti, na zile sauti zilikuwa sauti tatu. Bwana asifiwe. Wewe ndio umekuja hapa kiherehere ya kusaidia watu, utatuona. Na ukweli niliwaona hiyo siku. Si ati sikuwaona, niliwaona. Mimi nikatoka hapo kwa mlango nikapiga magoti hapo nikaambia Mungu usikubali kitu yote initendekee kwa sababu ya hao watu. Hey, Bwana asifiwe. Nikaenda nikakaa kwa madhabahu mahali nakaanga. Nikasikia tumbo sasa kumetoka. Kumetioka, umesema kumetoka?
Hiyo tu hiyo.
Hiyo. Nikasikia ni kama nimekosa amani.
Kuna kuruma.
Hiyo tumbo joto, nikasikia tumbo si vizuri. Nikasikia sasa wacha niende nitapike kwa choo. Bwana asifiwe. Nilikwambia nilistuka nikipata our bishop kwa hii kanisa. Nikashindwa ni nini mbaya.
Amen.
Kumbe nilianguka na nikapepwa na nikaletwa hapa. Bwana asifiwe. Ndio ninaulizwa ni nini? Naambiwa sasa kile nilikuwa naona kwa sababu mmeniombea, Mungu ametenda maajabu. Kwa sababu ya kwenda chini kiimani. Mungu pia kuna Mungu anakutumia watu na wengine wanafika wanakuanga visirani pia, ile imani inarudi chini. Kweli hiyo siku niliwaona, si mliona maki, nilipiga chini hadi wakaniweka maki. Lakini nao nikasema Mungu nipe nguvu zingine. Wameniua lakini nipe nguvu zingine na mimi niwaandae. Bwana asifiwe. So kukosa imani ni ugonjwa mbaya, haina tiba. Afadhali ukose dawa, si imani. Siku nyingine nimepeleka mtoto hospitali. Daktari akaniambia amshughulikie. Nikamwambia wacha, hata nyinyi mnatibu, Mungu ndiye anaponya. Akaniambia wacha ignorance, hivyo ndiyo aliita. Nikamwambia ninyi ignorance, nipe mtoto wangu niende na yeye. Bwana asifiwe. Akaniambia utaenda na yeye na kesho utamrudisha. Nikamwambia utaongoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimwambia utaongoja sana, na yeye akaniambia na mimi kesho si huko, na mimi niko hapa. Nikamwambia daktari utaongoja sana. Hadi wale ameongoja sana. Kwa sababu ya imani.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akawaambia kesho panapo wakati kama huu maisha yenu itaisha. Yaani maisha yenu itakuwa mzuri. Shida zenu zitaisha. Njaa itaondoka katika mji wa Samaria. Jemedari aliye na nguvu, aliye na pesa, aliye na heshima, anaheshimiwa. Maaskari walio chini yake wakimuona ni saluti. Bwana asifiwe. Unajua vile unapigwa saluti? Eh? Wale wengine wanakuonyesha hawana akili lakini wewe ni wa heshima. Huyo mtu ambaye amepewa heshima, yeye ndiye anaambia mtumishi wa Mungu, hata huyo Mungu wako angefungua madirisha hiyo kitu haiwezekani. Kwa sababu ya kukosa imani. Na akamwambia kwa sababu umekosa imani utakiona na utakula.
So ni vizuri tukue na imani. Hiyo jambo la imani hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sitaki kutoka nje ya hiyo maandiko. Hiyo neno vile imeingia, sitaki kutupa hiyo rada. Bwana asifiwe. Hiyo rada hiyo ni mzuri. So imani ni chama ambayo linaweza kila kitu. Imani inapomoa milima. Imani inahamisha milima. Imani inafanya kila jambo ambayo binadamu haoni haiwezekani, lakini imani, kwa imani inawezekana. Bless the name of the Lord.
Amen.
So kwa imani nimeamini ya kwamba itaenda.
Amen.
Nitaenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tushikane mkono.
Amen.
Kile kitu ninawaomba na nawaambia mnitie nguvu ni kwa maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi vita ni mingi. Kufanya miaka, najua pastor umesema miaka 4, nikashangaa ulianza huduma na mimi. Kweli Mungu wetu sio masikini. Nimejidharau karibu nigonge hii nyumba na nikiendaga. Lakini kama si imani nilikuwa nimewekewa, nikatulia. Bwana asifiwe. Alafu unajua mtume anaweka, anaishikilia kwenda ndani, ananituka kabisa. Sasa nini ninasema hapa sasa si nimedungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni imani anaweka ndani. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu hiyo neema nahitaji.
Yes.
Hiyo neema nahitaji. Miaka 4 branch almost dunia yote. Alafu mimi miaka 4, hii ni miaka 4. Miaka 4 huduma. Bwana asifiwe. Na sikuanzia hapa. Sikuanzia hapa. Nilianzia kule kwa chief. Huko nilifukuzwa na maskari hapo kwa chief. Bwana asifiwe. Najua pastor alikuwa anakuja. Sasa ile anasema askari wanakuja unaanza kutetemeka. Sasa hapo nikaona apostle naona nikanyaga sana. Umenikanyaga sana. Alafu anauliza, am I helping somebody? Sasa Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, Biblia inasema ule mtoto ambaye anakemewa anapendwa. Maskari walikuja kule wakati wa corona. Bwana asifiwe. Wakaniambia, wewe tumeambiwa ufungue kanisa. Nikakumbuka mtumishi wa Mungu amesema kutetemeka. Nikataka kutetemeka lakini nikakumbuka Mungu aliniita na ujasiri. Bwana asifiwe. Nikawauliza eti Mungu, eti kanisa ifungwi, eti kanisa zifungi. Kwani kanisa zilifungwa? Hiyo ndio niliuliza, kanisa zilifungwa? Na nikawauliza, nikisikia Uhuru vile alisema watu wapunguzwe kwa makanisa. Kama ni service nne siwekwe, watu wakae mbalimbali. Sasa wewe nikuulize, hii kanisa hata hiyo wakati sikuwa na kiti. Sasa hakuna kiti. Sasa nani nitasongeza, nitafunga nini? Bwana asifiwe. Sasa askari wakaniambia tutaenda na wewe. Hapo ni saa 2 asubuhi. Tutaenda na ni Sunday. Nikawaambia sasa kuenda na mimi sina shida. Bwana asifiwe. Ujasiri ni kitu mzuri, Apostle. Ujasiri ni jambo la maana. Ndio uende na mimi mahali popote tunapita, make sure hakuna kilabu ya pombe imefunguliwa saa hii. Juu nikiona imefunguliwa, ni picha nitapiga na tutaenda kotini na hiyo picha. Niulize church, kilabu na kanisa ni nini nafaa kufunguliwa hii masaa? Bwana asifiwe. Nilisikia askari mmoja mwenye alikuwa na kitambi, sijui ni mimba wanakuanga nayo ama ni nini.
Continue. Am I helping somebody?
Yes, am I helping somebody?
Yes. Endelea.
Kitambi na ako na bunduki. Bwana asifiwe. Nilisikia akiambia wenzake, huyu pastor hana kichwa mzuri. Huyu pastor hana kichwa mzuri. Bwana asifiwe. Na nikamgeukia nikamwambia, Paul, sikia. Mahali popote utaenda ukutane na mtu anaitwa mtu wa Mungu mwenye ako na akili mzuri, huyo si pastor. Mapasta wote ni mawazimu. Waliniacha wakiendaka. Bwana asifiwe. Ujasiri na imani ni kitu ya maana. Juzi juzi tu Shakahola. Si mlisikia Shakahola? Walikuja hapo mahali mmepaki pikipiki. Nikiwa tu hapa kwa hii nyumba inakaa Kwa hii kanisa.
Kwa hii kanisa.
Bwana asifiwe. Kwa hii kanisa.
Nyumba ni kanisa.
Good. Kwa hii kanisa. Walitumwa kutoka hapa juu. Bwana asifiwe. Walikuja wakiwa na uniform wakasimama huko. Na halafu shetani ni mbaya. Lakini ukikosa imani utafunga kanisa na uende. Ujasiri na imani ukikosa, hiyo unaweza toroka uachane na kazi ya Mungu. Walikuja hapa. Na ni saa ile nimepewa microphone nihubiri. Saa 6 ndio wanasimama. Na hapo nimesikia wamefungisha mapasta kama wawili kanisa kutoka huku. Sasa next ni mimi. Bwana asifiwe. Niliendelea tu kutoka injili yangu. Nikaona waka Sasa niliwaambia kitu moja. Ndio niende na nyinyi, sijakataa. Muingie msikize neno, nikimaliza, tuende na nyinyi.
Amen.
Ama muende, nikimaliza mnikujie. Bwana asifiwe. Niliona wamepiga teke, wengine na bunduki zao. Nikaambia watu wangu, mkiona mnatafutwa na askari na ako na bunduki na hujakosa, wewe ni mtu wa heshima. Jipigie makofi. Wakacheka, wakaniambia, "Sasa, eti mtu wa heshima, askari hawezi tafuta mtu kama wewe si wa heshima, mkubwa, mdosi akiwa na bunduki. Si anakuja tu na mikono mitupu. Juu anajua wewe ni komanda, wewe ni mtu mkubwa, sasa hautaguswa ukiwa na yeye, na hiyo bunduki hutaguswa ukiwa nayo." Alienda akatuma mzee, wazee akakuja akakaa hapa, akatuambia, "Sasa sikuwa nataka kitu kingine, pastor, ni jina tu ya kanisa na namba ya simu, chifu anahitaji siku ingine." Hiyo peke yake ndio mnakuja na maskari wanne na bunduki, karatasi. Bwana asifiwe. Nikamwandikia, nikamwambia, "Na usalimie huyo chifu." Kwa sababu ya ujasiri na imani.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo mambo ukikosa, utafunga huduma.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda na pastor mwenzangu, rafiki yangu. Ana kanisa, walipita hivi wakamwambia, "Tukirudi hivi, utajua serikali haijaokoka. Utajua serikali haijaokoka."
Lakini
na pastor kusikia serikali ukweli haijaokoka. Askari ameokoka? Hata saa hii unaweza pata kuna mwenye anastaga staga hivi akiwa na bunduki akuje. "Ni nini mnafanya?"
Amrisha bunduki na mshuti.
Yeah. Kwa sababu hajui, yeye haoni, amefungwa macho. Na anaona ni maombi inafanya nini? Kwa sababu hawajaokoka.
Amen.
Walimwambia, "Tukirudi kutoka hapa utajua askari hawajaokoka. Utatujua." Na walifunga kanisa hadi wa leo ni matunda anauza. Matunda anauza hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimwambia pastor, ulikosea. So imani na ujasiri ni jambo ambalo ni la busara sana. Ukikosa imani utakuwa ndugu amenyang'anywa watoto. Hiyo neno nayo imenigusa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru sana. Ningeomba tu mkesha kama hii ijirudie. Ningeomba tu ijirudie. Bless the name of the Lord. At least ni mmenitoa mahali. So kesho nikiinuliwa, ninajua ya kwamba Mungu ako na jambo na kanisa hili na ananipeleka mahali. Bwana asifiwe. So mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Tukuwe na imani, tukuwe na upendo, tukuwe na furaha kwa jina kuu la Yesu Kristo. Anytime umefunguliwa mlango kuingia hapa. Lakini wale ambao mko na madhabahu, wachungaji mko na washirika hapa, usinikimbilie hapa eti unataka nikuombee. Kaa kwa pastor wako. Bwana asifiwe. Mimi nasemanga hivi, nikipata mshirika ametoka hapa ameenda kwa Pastor Fred, ninaenda nikaa na Pastor Fred chini, namwambia, "Pastor, hicho kilitoa mimba, sasa nilikikemea kikatoroka, na wewe kitoroshe."
Yeah.
Very nice.
Yeah.
So mbarikiwe sana.
Tutatorokana tu.
Mungu awabariki.
Amen. Mupigie makofi mazuri jamani. Mupigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo mitume. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi.